Yani sasa sijui niseme nini, huwa hatuendi tu kwa sababu nataka kwenda. Kwa hiyo Ulaya inahitaji msaada, yote inahitaji. Namkumbuka pia yule mzee wa Sweden alilia sana, akasema naomba sana tena. Yeye akasema mtakapokuwa tayari nitaomba niwaandalie tiketi ya mama na baba muje muifufue Sweden. Sweden imekufa kabisa. Kwa hiyo tuna kilio ulimwenguni. Ndio maana nikawaambia kama Watanzania hamtahitaji ufufuo, tutawaacha kweli, kwa sababu dunia inalia. Kwa hiyo tunaposimama mbele yenu ni neema ya Mungu, kwa sababu tumezaliwa kwenu, tumekuwa tukisema miaka yote. Kwa hiyo naomba mpokee hii, lakini ulimwengu unalia, ulimwengu unaomboleza na unahitaji. Lakini nadhani mwakani tutaanza kutoka. Baada ya miaka 8 nataka nitulie kwanza nyumbani, alafu mwakani tutaanza kutoka ili tuone Mungu anasema nini na ulimwengu. Mungu awabariki sana mama, ili tuende na muda. Karibu sasa mke wangu. Alafu sema kidogo.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo ametupa. Baba amekwisha kuongea, sitaongeza zaidi ya pale alipoongea kwa ajili ya muda. Mungu awabariki sana na karibuni Dar es Salaam. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa sababu kweli amekuwa mwaminifu. Kupitia baba nimezunguka mataifa mengi tena makubwa. Na kweli nimeiona hali ya kanisa. Hali ya kanisa ni mbaya. Watu wanalia. Huko Marekani hali ni mbaya. Kwenye haya mataifa makubwa hali ni mbaya. Na kwenye hii mikutano mikubwa ya dunia nzima ambayo Mungu amenipa neema kuihudhuria, ninachotaka kusema kwamba Mungu pia anao mabaki. Wamesimama na kukiri kwamba kanisa limekufa, limeganda. Ni kama tulivyokuwa Brazil, mwalimu ambaye alitufundisha uamsho akasema kanisa, the church is frozen, it needs an emergency divine treatment. Kwamba kanisa limeganda, linahitaji kitu cha kimungu. Mungu aingilie kati afanye. Si hapo tukule Malaysia, Marekani aliyekuja kuwakilisha akasimama akasema, wa Marekani tumekufa, tunahitaji Afrika na Asia ambako kunaonekana kama kuna kanisa waje watusaidie. Kule Canada, maana Canada yote ni Amerika ya Kaskazini, Canada. Kulikuwa yani tulivyofika kule unafanya kuisikia utafikiri unaipumua ile hali mbaya ya kiroho. Hali ilikuwa ni mbaya. Na usifikiri baba anaposema kazi imeanza Canada kilikuwa kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Tumeingia kwenye ule mji baada ya baba kusema nenda, nililia sana kwamba itakuwaje, lakini Mungu kupitia maombi amefanya mambo makubwa. Nakumbuka tuliingia mara ya kwanza, miaka yote tumeenda tunapiga hodi, tukaanza siku 10 kunywa kikombe kimoja tu cha chai. Baada ya kumaliza hapo tukaanza siku 90 tunamlilia Mungu. Mimi sasa hivi huwa siombei sijui Tanzania, huwa naombea dunia nzima, mabara yote. Yaani ule wito wa kuombea mahali pamoja ushaisha, kwa sababu najua wakiharibika kule, na kwa sababu sisi Afrika ni watu wazuri wa kuiga maovu yote tunaiga. Kwa hiyo kumbe ni kuombea mataifa yote, Mungu alete neema. Kwa hiyo tukaanza siku 90, siku ya 31 ukiongeza na zile 10 za kutokula, kunywa tu kikombe cha chai, hizi siku 90 tukalichukua kanisa lote. Sasa wale tulioanza nao watu wachache tu, tukawa watu wanakula jioni tu, lakini mimi nilikuwa nakula siku 3 na nusu hizo siku zote 90. Yaani nakula Jumapili jioni mpaka Jumatano jioni, kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili jioni, siku zote 90 hakuna kula, ni kumtafuta Mungu. Ndipo siku ya 31 tukapata mahali pa kuabudia.
Sio kwamba haya majengo kweli yapo, sio kwamba unafika tu unapata, hapana. Tukaendelea kumlilia Mungu. Siku ya 61 kanisa likasajiliwa katika nchi ile, na mimi ikiwemo sahihi yangu. Haleluya! Tukaendelea siku 90. Halafu kazi tuliyokuwa tunafanya kukicha, tuko wawili na mwenzangu, huwa tunaenda naye, baba ametutuma, tuko wawili. Asubuhi tukiamka tunafanya fanya shughuli pale, maana wenzetu kule ni kupushani wameenda kazini. Tunaanza maombi saa 3 mpaka saa 9 kila siku, kasoro Jumapili ambayo inakuwa siku ya kuabudu. Tukitoka hapo ile saa 9.